Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ikiwa yamebaki masaa machache tu kuelekea ugawaji wa tuzo kubwa duniani ambazo of course zinatolewa na Blacks ama zinahusiana na watu weusi, ambazo tuna mwakilishi pekee kutoka nchini Tanzania kwa upande wa kanda ya Afrika Mashariki, naye si mwingine ni Diamond Platnumz, msanii ambaye anatuwakilisha katika kipengele cha Best International Act, huku akiwa anashindanishwa na wakali wengine kutoka Afrika hapa hapa. Hapa namuongelea Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana tuzo hizo ama ugawaji wa tuzo hizo. Sasa kitu ambacho kimewashangaza wengi na hawakukitarajia ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuonyesha ama kumtakia heri katika utoaji ama ugawaji wa tuzo hizo, huku wakimtakia mema, ikiwezekana aweze kurudi na tuzo hiyo nyumbani, kitu ambacho watu wengi hawajaamini, sababu mwanzo mwanadada Mange alionekana kama yupo against na Diamond vile, na pia si Mange tu bali wanaharakati wengi sana walionyesha kutokukubaliana hata I mean kutomkubali Diamond kuwa nominated, huku wakimshusha kwamba hastahili na hawezi kuchukua tuzo hiyo. Lakini dakika za mwisho Mange kasalute ama kanyosha mikono juu na kumuishi vema Mtanzania mwenzake Diamond Platnumz. Kupitia Instagram account yake Mange Kimambi amepost na kusindikizwa na caption ndefu sana. Nikirejea caption yake hiyo, anasema: "We wish all the best baba, ushinde usishinde, you are still the best in our eyes. Mambo ya kinchi aside, you deserve to win this award. Burna Boy's album wasn't even all that, ila wenzetu wana majina makubwa. Otherwise kwa entertainment uliotupa this last year, you deserve to win this. Rudi home ubadilike, anza kuwa humble, you are overdoing it these days. Stop being selfish, hutaki msanii yeyote mwingine afanikiwe unless you are making money from them, aka they have to be signed by you. Yani ni kwamba you don't want anyone else to eat unless they sitting at your table. That evil. Ruhusu na wengine wapate spotlight. Hakuna utakachopungukiwa kama na wasanii wengine wakiwa wakubwa kama wewe. Just do you stop worrying about destroying others in your own country. Tumia nafasi kusaidia na sisi tuwe na artist wakubwa wengi kama wa Nigeria, sio kutumia nafasi yako kuhakikisha kwamba ni wewe tu ndo unakuwa ndo uwe mkubwa. We love you, ila badilika, badilika bwana. Kingine cha msingi ninachotaka kukushauri ni kuhusu hii reality show mpya. The reality show will hurt you and not help you. Reality show are for the least. Huku kwetu waimbaji walioishiwa ndo wako kwenye reality show. The reality show will help Zari, but it will hurt you. It will hurt your career badly. She's using your stardom for her own benefit. She has turned you into her side chick. Zari needs this show to be relevant, but you don't need it because you are already relevant. That show will be the worst decision you ever made in your career, or the show won't last. So that already will lower your status kwamba you are a reality show failure. Walk away from the reality show. Najua hutosikiliza, but one day watu watakwambia we told you. So it's a little bad idea. Good luck tomorrow. Hii ilikuwa ni caption ambayo ameandika mwanadada Mange Kimambi. Kifupi ni kwamba alikuwa akielezea kwamba Diamond Platnumz ana deserve kupata tuzo hiyo, huku akimlinganisha na mtu ambaye ndiye anaonekana kwamba ndo mbaya wake ama ndo adui yake mkubwa katika tuzo hizo ama katika ugawaji wa tuzo hizo, ambaye ni Burna Boy, kwamba mwaka huu hajafanya vizuri sana kwa of course labda ni jina tu litakalombeba. Wakiangalia kwenye upande wa mtu kufanya vizuri, of course Diamond ana deserve ama anastahili kupata tuzo hiyo, lakini sometimes wanaangalia majina. Kwa vyovyote vile, ashinde asishinde, bado ataendelea kuwa wa kwetu na amefanya pakubwa.
Pia ametoa kama kiushauri fulani hivi kuhusiana na swala la kusupport watu wengine, huku akiweka wazi kwamba anachotakiwa sasa ni kusupport ama aweze kutengeneza ama waweze kuonyesha sasa dunia na Afrika kwamba sisi pia kuna wasanii wakubwa wengi, sio tu takie kubakia yeye mwenyewe kileleni, bali atoe mashavu na kwa wengine, si tu kwa watu ambao wako chini ya lebo yake, pia watu wengine ambao si wasanii wake ama hajawasign, aweze kucooperate nao ama aweze kushirikiana nao ili waweze kupush mziki kwa pamoja na uweze kufika mbali zaidi. Pia amejaribu kugusia swala la reality show ambayo inaenda kuruka Netflix hivi karibuni. Reality show ambayo inamhusisha yeye Diamond Platnumz pamoja na baby mama yake ama mama mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kitu ambacho pia kili break internet last 2 weeks, ikionyesha kwamba sasa wanaenda kufanya kitu kikubwa sana kupitia Netflix na reality show hiyo, huku yeye akimshauri kwamba Diamond kwa jinsi alivyo na jina lake lilivyo hivi sasa hatakiwi kujihusisha na reality show hiyo, zaidi zaidi itamshusha hadhi yake. Huku akisema labda swala hilo ama reality show kama hizo zinakuwa zinafanywa ama nchi za wenzetu zinakuwa zinafanywa na wasanii ambao wamedrop ama hawafanyi vizuri, hivyo wanafanya reality show kama kuwarudisha hivi kwenye ramani ya muziki ama kwenye ramani ya kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Zaidi zaidi amegusia kwamba reality show hiyo itamnufaisha sana mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini watu wengi wameonyesha, wengine wameonyesha kukubaliana na swala hilo kwamba ana deserve na vitu kama hivyo, huku wakimshukuru Mange Kimambi kwamba akafanya kitu kizuri kusapoti mtu wa kwao, lakini pia wamesema kila alichokiongea ni kitu ambacho ni kweli na ni sahihi. Pia kuna wengine ambao wanasema kuhusiana na swala la reality show, inawezekana kabisa ikawa ni visa na bifu zake Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, ndio maana anamshauri Diamond ajiondoe katika hilo. Nikirejea comment za mashabiki ambao zimetumwa kupitia ama kutokana na nini kazi hii, amekwambia we will humble him down and time will teach him. Dawa ya kiburi ni jeuri. Mwingine anakuambia hatutaki ushauri. Mwingine anakuambia Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa kwa sababu yeye ndiye anaitangaza nchi yetu kimataifa kupitia mziki mzuri anaofanya. Mwingine anakuambia huyu mtovu ni mtovu wa nidhamu, asiyependa maendeleo ya wasanii wenzake hawezi kushinda kwanza kitendo cha kumkataa Mzee Abdul na vitu kama hivyo. Ni comment ambazo mashabiki wamekuwa wakizitiririsha. Mwingine anakuambia Diamond he should learn to be humble. Surely he deserve everything because of his hustles, but sometimes watu ambao wako naye karibu wanamuharibia sana. Hii pia tabia za ukiswahili mwingi, he should leave it. Tunategemea kama Watanzania walivyoungana kupigia debe swala hili la BET, hasa wasanii, basi hao hao ashikane nao kuhakikisha mziki wa TZ unakuwa rather than creating boundaries. Ukilinganisha na comment ambazo zimekuwa zikitiririshwa na mashabiki ama na watu mbalimbali, ukumbuke pia kuna kitu alikisema Mange Kimambi siku ya juzi, I mean Diamond Platnumz siku ya juzi, huku akiwalaumu watu especially waandishi kwamba wamekuwa wakichonganisha watu ama wakiwachonganisha wasanii badala ya kukuza, wanakuwa na haribu kazi ni kuchonganisha ama kuwatafutia visa, vitu ambavyo watu wengi comment zao nyingi zilidondokea kwamba wanaosababisha yote hayo ama watu ambao wamekuwa wakisababisha hayo ni wale watu wake wa karibu, ama kwa lugha ambao wameita ni wale machawa wake. Sasa hizo ni baadhi ya comment ama ni baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na watu kufuatia sakata hili ambalo lilikuwa likiendelea hivi sasa na ambalo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema limefika ukingoni, sababu tuzo ndo kwanza ama ndo ziko karibia kutolewa. Hivyo maombi ama vile unavyoishi, unaweza kumuishi msanii wa kwako ama msanii wako ili tuzo iweze kurudi hapa nyumbani. Ni hayo kutoka Bill Media, mpaka muda na wakati mwingine, bye.